Taarifa yake Godfriend Mbuya ikisomwa studio na Oscar Urasa. Tuelekee mkoani Mbeya ambapo wafanyabiashara mkoani humo wameiomba serikali kutafuta suluhisho la kudumu la majanga ya moto katika maeneo ya biashara.
Maombi hayo yanakuja ikiwa ni saa kadha zimepita tangu moto ambao mpaka sasa haujajulikana chanzo chake kuteketeza zaidi ya vibanda 2000 vya wafanyabiashara katika soko la Sido mjini Mbeya na kusababisha hasara ambayo haijafahamika mpaka sasa. Kwa taarifa zaidi tuungane na mwandishi wetu Hosea Cheyo.
Baada ya moto kuteketeza maelfu ya vibanda vya wafanyabiashara katika soko la Sido mjini Mbeya, vikao vimeendelea kwa ajili ya tathmini ya kilichojitokeza mjini Mbeya. Hata hivyo, wafanyabiashara wa soko waliokumbwa na athari za moto wanatoa maombi kwa serikali juu ya majanga haya ya moto.
Sijajua kwa nini kila mwaka kila inapofika miezi kama hii huwa mara nyingi sana soko hili huwa linaungua. Kwa kweli sijajua tatizo ni nini, na hiyo inabidi kama ni serikali ijaribu kukaa na yenyewe iweze kufikiria tunafanyaje kuhusu swala kama hili.
Hii kama ni mara ya pili, yani mara ya kwanza nayo itokeaga watu wakapata hasara, sasa hizi tena mara ya pili tena. Kwa ujumla serikali, yani hata kama wafanya biashara wanasema wafanye biashara, itakuwa basi watengenezee miundombinu ambayo inakuwa ni mizuri, yani wajengee vitu yani.
Halmashauri ya jiji la Mbeya ambao ndio wamiliki wa soko hili chini ya mstahiki meya wa jiji hilo wanawaomba wananchi wawe watulivu katika kipindi hiki kigumu.
Wawe watulivu kwa maana ya utulivu, kwa maana hili limeshatokea tayari. Hakuna namna nyingine yoyote kwa sasa mpaka tutakapofika kwenye maamuzi yale ya mwisho ya vikao na wao, kwa sababu hata wao pia tunatarajia tupate mawazo yao pia.
Tunafuatilia na tunafuatilia kwa kuzingatia mahitaji yao halisi ili kuhakikisha kwamba hawakwami. Wameshapata anguko, lakini tunataka tuangalie namna gani wananyanyuka.
Bado serikali inaendelea na vikao kutokana na tukio hili la moto, ambapo mkuu wa wilaya ya Mbeya William Ntinika atatoa maelekezo kwa kile kinachoendelea.
Tutaweka timu ya kuchunguza na tuone na tuombe wananchi watupatie taarifa ambazo zitatusaidia ili tuweze kujua nani anahusika. Inawezekana kuna mtu anataka kuchafua, lakini kama serikali tuko makini sana.